Ndugu zangu, kwenye sekta ya miundombinu wametaja barabara ambazo zimejengwa kwa kupitia TARURA na TANROADS, lakini nataka niwaambie mipango yetu ni kumalizia barabara za Tunduru Namtumbo na Tunduru Misechela, tuzimalizie kwa kiwango cha lami. Lakini vile vile tunakwenda kumalizia barabara ya Mtwara Pachani na Lasi mpaka Tunduru hapa kwa kiwango cha lami. Ndugu zangu, kwa upande mwingine, kwa kutambua kwamba Tunduru kuna wakulima mahiri, tumeamua kuzikuza skimu za umwagiliaji maji. Tunduru hii tulileta matrekta 10 pamoja na mbolea ya ruzuku na pembejeo, lakini zaidi tumekuza skimu za umwagiliaji maji. Kabla kulikuwa na skimu 7 tu za umwagiliaji maji, sasa tumetengeneza skimu 21. Skimu hizi zinakwenda kuwafanya wakulima walime mara mbili kwa mwaka badala ya kusubiri rehema ya Mungu ya mvua ya mara moja kwa mwaka. 21 zinakwenda kutengenezwa ndani ya Tunduru ili wakulima walime. Lakini juhudi hizi zimekwenda kuongeza pia uzalishaji wa mazao ya chakula, vile vile mazao ya biashara. Ndani ya wilaya hii kuna ongezeko la uzalishaji wa mazao ya chakula toka tani 155,944 hadi tani 251,536. Hayo ni mazao ya chakula. Kwa mazao ya biashara tumetoka tani karibu 31 milioni na sasa tuko kwenye tani 42 milioni. Tunduru oye! Pamoja na hayo, ndugu zangu, kama ilivyoonyeshwa kwenye ilani, tunaahidi kujenga soko la kisasa. Tunaahidi kujenga soko la kisasa, maghala matatu ya kuhifadhia mazao na kuongeza skimu nyingine 2 za umwagiliaji maji. Hapo tunapokwenda mbele. Ndugu zangu, kama mnavyojua, kitaifa tuliahidi kuanzisha vituo vya zana za kilimo, ambapo Tunduru ni eneo moja ambapo kituo hiki kitakuwepo. Ndugu zangu.